Ndugu mtazamaji, kumbuka tu bado tupo hapa katika Kenya Society for the Protection and Care of Animals, na kumbuka tu kwamba kongamano lililokuwa likiendelea limeweza kuandaliwa na Brooke, na haya ni kuhusiana na jinsi ya kuwasiliana na kuhusiana na mnyama punda, na ndo maana katika mdahalo huu unaona niko naye mmoja wa ile association ya veterinary ama ya matibabu ya wanyama katika Jamhuri ya Kenya yupo hapa na tutaweza kuchanganua naye masuala kadhaa kuhusiana na afya ya wanyama pamoja na huduma hizi za matibabu kwa wanyama hawa ambao ni muhimu sana katika nyumba zetu na katika jamii zetu. Naam, utaweza kutambulisha shirika lako ama muungano ambao unatoka, jina lako ili wananchi waweze kukupata vizuri. Naam.
Asante. Kwa majina naitwa Dr. Mohamed Ahmed Umlai. Mimi ni daktari wa mifugo, wanyama kwa jumla, na kwenye hapa nilipo ni mwenyekiti wa Kenya Veterinary Association Coast Branch.
Naam.
Sasa sisi hizi kaunti sita zilizoko hapa pwani, wale madaktari wa veterinary mimi ndo mwenyekiti wao.
Wewe ndo mwenyekiti wao sasa. Naam, na hilo ni la muhimu sana manake kule mtaani kuna watu wana mifugo mbalimbali na pengine mbwa anaweza kuwa pengine kuna kitu kimefura tu haijulikani ni nini, na anataka kupata zile huduma. Labda utaweza kwa kuelezea kwa ufupi tu katika kaunti zote hizi sita, makao makuu yako wapi ama daktari anaweza patikana katika ofisi ipi?
Naam.
Naam.
Mimi ofisi yetu iko Mombasa. Tunashirikiana na County Director wa Mombasa wa Veterinary Services.
Naam, naam.
Wametusaidia, wametupatia nafasi ya ofisi. Kila county ukienda kunao County Director of Veterinary Services.
Naam, naam.
Ukienda Mombasa utapata, ukienda Lamu utampata, ukienda Tana River utapata, Taita utapata.
Naam.
Sasa hiyo ndo ngazi ya juu kabisa kwa county, upande wa matibabu ya mifugo kwa jamii.
Naam, naam. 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 Na nitamtambuaje kwamba huyu ni daktari aliyehitimu na huyu ni daktari gushi tu?
Sisi tunasimamiwa na bodi yetu inaitwa Kenya Veterinary Board.
Naam.
Na ile board huwa inatupatia vitambulisho.
Naam.
Kila daktari wa mifugo wa wanyama, hata kama anahusika na wanyama wa pori, ako na hicho kitambulisho kidogo ambacho kimeandikwa jina lako, ID namba yako, na wewe ni kwa sababu tuko na viwango tofauti.
Kitambulisho. Naam. Naam, naam.
Kama wewe ni veterinary surgeon ambao ni daktari mkubwa kabisa, kisha kuna chini yake mtu ambaye ameshika diploma ama bachelor's ya animal health, kisha wa chini kabisa ni mtu mwenye certificate ambayo sisi tunaita AHA, Animal Health Assistant.
Naam, naam.
Naam.
Okay. Na pengine utazungumzia vipi hizi huduma kama zimegatuliwa, na kama zimegatuliwa kweli, inadhibiti vipi afya ya wanyama kule mashinani?
Hii ugatuzi umesaidia kwa sababu sasa kila department inaweza kujisimamia kufanya mikakati ya kuangalia mifugo yao walioko nao wanaweza kudhibiti magonjwa vipi.
Naam, naam.
Mmoja wao ni kupitia chanjo ambazo wanafanya kila mwaka. Alafu kuna na hizi majosho ama dips. Kuna kaunti ambazo zimeenda kiasi kikubwa cha kuziamsha tena majosho yao ya zamani na kujenga mapya. Mmoja wao unaweza sema ni Kwale County. Alafu kuna na hizi services za AI ama kupandisha kwa mrija kwa Kiswahili ambazo pia zimegatuliwa.
Naam.
Kuna kaunti ambazo zimebobea hapa pwani kwa kupeana hizo services. Mmoja wao ni Kwale.
Sasa Naam, naam. Kwale imepiga hatua, tunakubali, lakini sasa kuna hili swala la matibabu ya pamoja, hebu tuseme siku maalum kwamba leo ni siku maalum ya matibabu katika gatuzi la Mombasa, mifugo wote wanaletwa pamoja.
Naam.
Je, hili kama nyinyi muungano wa madaktari hawa, je, ni kitu mmewahi sukuma katika magatuzi tukasema kwamba pengine kila Jumamosi ni siku ya matibabu, ama Jumamosi ya kwanza ni siku ya matibabu, ama pengine baada ya miezi 2 wanyama wote wanatakiwa wapate tiba?
Naam. Wapate tiba.
Naam.
Hiyo tunasukuma kwa njia moja, lakini pia hatuwezi Kusema Kiswahili kizungu anasema ku micromanage county vile zinavyofanya kazi zao.
Naam.
Sasa sisi ni kupeana ushauri.
Naam.
Mnaweza fanya ushauri kila mwaka, mhakikishe hii chanjo, kwa mfano chanjo ya kichaa cha mbwa, rabies, iwe mnaweza kufanya kila mwaka.
Naam.
Mkiweza kufanya kwa pamoja mahali pamoja inakuwa bora, lakini pia itakuwa ina haifikii wale ambao wako mbali.
Naam. Naam.
Sasa ni uzuri pia watu kugawanya au kuweka centers tofauti kwa ile within one county, wakafanya kwa pamoja kwa wakati mmoja.
Naam.
Naam.
Na hususan huyu mnyama punda manake amezua tumbo joto na amezua masuala mengi.
Naam.
Wewe ukiwa ni daktari wa mifugo, wapo wale ambao wanadaiwa kwamba wanamchinja punda na kuuza nyama yake kwa umma ikaliwa.
Naam. Naam.
Je, ni jambo ambalo limekubalika?
Naam. Kisheria linakubalika, lakini mahala linapofanyika ndo haiko sawa, kwa sababu katika wale mmoja wale wanyama walikuja kuongezwa katika sheria yetu ya Meat Control Act ni kwamba punda amewekwa kwenye hiyo orodha ya kwamba wanyama ambao wanaweza kuchinjwa.
Naam.
Na kama unavyojua kuna ile slaughterhouse iliyoko Naivasha ambayo pia imezua tumbo joto kwa njia nyingine, kwa sababu ukiangalia idadi ya wale punda tuko nao na ile kazi wanaofanya, manake wao wanafanya kazi nyingi sana kuliko kuwa ni kitu cha kwanza kufikiria kufanya nyama. Ng'ombe tunao wa kutosha, tunashukuru. Mbuzi wako wa kutosha, hata ikibidi tena ngamia pia tunapata wa kututosheleza. Mimi kwa maoni yangu sioni haja ya sisi kuchinja punda kwa sababu ya kupata nyama. Naam.
Lakini unasema limekubalika kisheria.
Kisheria limekubalika, iliwekwa kwenye Meat Control Act.
Na sasa inakuwaje kama imekubalika kisheria, inakuwaje kwamba sasa haiwezi fanyika? Kwa sababu ikiwa imekubalika kisheria kumaanisha inawezekana. Na ni mbinu gani labda itatumika kupambanua kwamba sasa nyama hii ya punda itumike ama punda chinjwe ili nyama ipatikane? Je, ni ukosefu wa mifugo wa kutosha kama ng'ombe hivi?
Naam.
Tuseme kuna uchache wa ng'ombe, sasa inabidi kuwepo na njia mbadala ya kupata nyama ambapo ni punda.
Tuseme sisi binadamu tuna vitu vingine vya kiojo huwa tunafanya. Sasa ukijua kama nchi zingine tunaenda kiasi cha kwamba mpaka mbwa na paka tunafanya nini? Watu wanakula.
Naam.
Sasa hiyo ni msukumo ya jamii mahali fulani ambao waliona hapa sisi punda wamekuwa wengi kushinda wa mifugo wengine, wacha tusukume tupate idhini ya kuweza kuchinja wao pia.
Naam. Naam, naam.
Sasa ukiangalia kama nilivyotangulia kusema, ukiangalia punda ile manufaa yake ni mingi zaidi akiwa ako hai kuliko ukiwa umemchinja kama nyama, sababu atakubebea mizigo, kama unaweza hata ukamfanyia akakulimia shamba, akaplau, akavuta ile plao yako akakulimia shamba.
Nyama. Pilau, akavuta kokota pilau. Naam.
Sasa ukiangalia manufaa yale ukiwa naye hai ni mingi kuliko ya kumchinja.
Naam. Na nilikuwa kwenye swali la kwamba sheria, je, kuna sheria ipo mwafaka ya kuhakikisha kwamba yeyote anayekiuka haki za punda pengine anafunguliwa mashtaka?
Naam. Kwa sasa inatumika the Animal Cruelty Act, ambayo yule ambaye anafanya udhalimu wowote kwa mnyama yoyote, sio punda peke yake, maana hawa wanyama wote wako na haki zao, na haki zao ni tano, ama wanaziita kimombo freedoms.
Naam.
Freedom from hunger and thirst, kuhakikisha kwa wako na maji na chakula, lishe bora pia, sio lishe tu, lishe bora na maji bora.
Na chakula, naam, naam.
Pili ni aweze kujionyesha hisia zake za kikawaida. Kama ni kubweka, anaweza kubweka bila wewe kuwa ni inakuletea ghadhabu.
Naam. Ghadhabu, naam.
Alafu nyingine ni mahali anapoishi, pawe pasafi, pazuri, hakuna vitu vya kumuumiza.
Naam, asante kwa hilo. Na pengine labda ungemjuza nini mtazamaji mahali popote pale pawapo anapokutazama kuhusiana na matibabu ya mara kwa mara, pengine ni ishara gani zikitokana na mbwa unaweza jua huyu mbwa ana matatizo ya kiafya?
Naam.
Naam.
Mmoja wao kwa wanyama wote, kitu cha kwanza huwa anatapilia mlo.
Aha.
Ukiona mnyama wako ameanza kutapilia mlo, ujue sasa hapa mambo si mazuri, mchunguze zaidi.
Si mazuri haya. Afya yake inaanza kudhoofika dhoofika na konda konda hivi ha.
Inaanza kudhoofika. Wengine huwa wanakuwa na mwili wao kama ni paka ama mbwa ambao unamkaribia, mko na ukaribu naye, ukimpapasa ile mwili wake inatoa joto jingi sana. Sasa hizo ni baadhi ya zile dalili kukuonyesha kwamba huu mnyama hali yake ya kiafya si nzuri.
Si nzuri. Naam, naam.
Sasa kitu cha kwanza huwa sisi tunapendelea usingoje mpaka ifike kiasi cha kwamba ule ugonjwa umemvaa sana akawa hawezi kusaidika.
Naam, naam.
Tafuta daktari wako aliyoko karibu kutoka kwa county ama wa private ambako within na ile mahali unakoishi karibu na wewe, mpeleke upate huduma, ule mnyama wako aweze kuwa sawa.
Naam, naam. Naam.
Naam.
Na utawaambia nini pengine wale ambao wanaofuga hata kuku hawa kwamba kuku amevunjika mguu sasa anakuwa ni kitoweo?
Naam.
Je, anaweza tibika mguu wake kuku akarudi sawa?
Anaweza kutibika, yote narudi kwako wewe mtu mwenye mfugaji binafsi.
Naam.
Yule kuku ana thamani gani kwako wewe? Maana kuna watu, kuna mwenzangu ashaletewa acha kuku, ashaletewa hata parare, amevunjika mguu anataka kutibiwa. Kwa hiyo
Naam.
ni ile uhusiano wako wewe na ule mnyama wako.
Naam.
Kuna watu wanaweza kufanya chochote kwa mnyama wake. Kula huwa ni kitu cha mwisho kabisa. Akiambia huu tumchinje, akwambia hakuna kitu chengine chochote cha kufanya.
Naam, naam.
Sasa ikifikia hapo ndo huwa mnaangalia option gani ni nzuri kwa ule mnyama na yule mwenye mnyama.
Naam.
Hasa kwa daktari lazima uwe makini, ujue ule mnyama na ule mtu wana uhusiano gani. Anaweza kuwa ni anamweka ni kama askari peke yake, kuna ule anamweka kama ni mwenzake nyumbani.
Naam, naam.
Ukiweza kujua sasa ndo utajua vile utaweza kumsaidia zaidi wote wawili, kwa sababu pia hii mambo ya mental health, hao mifugo au hao wanyama wanatusaidia sisi kwa njia moja au nyingine.
Naam. Naam.
Naam.
Labda ushauri wako wa mwisho tu kwa ndugu mtazamaji pale popote pale anapotutazama na kutusikiliza kuhusiana na pengine utunzaji na uhifadhi wa wanyama hawa.
Naam. Naam. La kwanza kabisa, mtunze mnyama wako. Na kwa kumtunza mnyama wako usitafute daktari bandia kuja kukuletea madhara zaidi kwa yule mnyama wako, ambayo sasa hiyo itakuletea wewe hasara zaidi. Kwa sababu yule akiharibu, ukitafuta mwingine kujaribu kulitatua lile jambo, huwa inakuwa zingine inakuwa vigumu sana.
Naam, naam.
Kwa hiyo hakikisha yule mtu yoyote anayemhudumia mnyama wako anakutolea cheti cha KVB, Kenya Veterinary Board, ambacho kiko valid. Akuoneshe, mwambie jina langu umeniona, hayo wewe sawa, naendelea na matibabu.
Naam, naam.
Ukipatia yeyote ambaye ni bandia, hasara itakurudia wewe ndugu yangu.
Naam. Basi ndugu mtazamaji, popote pale pawapo ulipo, na matumaini makubwa kwamba wewe umenufaika na haya ambayo umeweza kuyasikia kwenye Meli ya Elimu siku ya leo. Na kumbuka tuliweza kuzamia swala zima la uhifadhi na pengine yale mahitaji ya wanyama, na tuko katika kituo hiki cha Kenya Society for the Protection and Care of Animals katika eneo hili ambapo ni karibu tu na Bombolulu hapa, ukiwa unapita Bombolulu kidogo kuelekea sehemu za Kenol hapa katikati hapa karibu na hii inaitwa Mombasa Secondary School for the Physically Handicapped. Mahali hapa basi kuna wanyama anuai. Tumeona mbwa, tumeona paka, tumeona punda na vile vile na wanyama wengine wako hapa wengi tu. Nakumbuka pia unaweza kuadopt ama unaweza kufuata njia ya kisheria kuweza kumiliki mbwa kama una kupitia kituo hiki, na ukaweza kupewa cheti cha kuweza kumiliki yule mbwa na kuweza kumtunza kama wako. Basi sina mengi ya ziada. Kumbuka tu kulikuwa na kongamano vile vile la kuweza kuwasiliana na wanyama hususan punda ambalo liliweza kuandaliwa na Brooke katika kituo hiki. Kongamano lilikuwa likiendelea katika chumba ambacho kiko nyuma yangu hapa na kimekwisha kwisha. Kule pembeni tuliweza kuona zile practicals, jinsi ya kuweza kumfunga kamba, kuongea naye, kumtuliza na mambo kama hayo. Na kumbuka tu haya yote yanakujia kupitia runinga ya Raia TV, na kipindi hiki hewani ni Meli ya Elimu, na leo tuliamua kuacha kuwa darasani tukaja kwenye darasa la watu wazima, darasa la wanyama, na tumejifunza mengi sana.
Basi ningependa kuchukua fursa hii kuweza kuwashukuru wote walioweza kufanikisha toleo hili, nikianza na wenzangu hapa, naye ndugu Collins hapa upande wa kamera vile vile na technical, na vile vile naye Kea Amani, bila kumsahau Charles Mwanjala Mswahili ambaye kidogo yuko pembeni kule, na head of production Charles kunradhi Shadrack Mwabuni ambaye pia ameweza kufanya kazi swafi sana kuhakikisha kwamba toleo hili linakuja hewani. Bila kuwasahau wakurugenzi wetu wakuu Ann Hamburger pamoja na Henry Lenga kwa kuhakikisha kwamba wametupa fursa ya kuweza kutangamana na vipindi vya jamii kama hivi na kufika maeneo kama haya. Basi shukran za dhati ndugu mtazamaji, popote pale pawapo ulipo, kwa kuweza kuwa nasi kuanzia mwanzo hadi tamati ya kipindi hiki. Mimi nimekuwa nahodha mtayarishi wa kipindi hiki Joseph Nyawara. Tukutane wakati mwingine.